Sasa ni kwamba Pablo ameomba uongozi wa klabu hiyo kumpa nafasi ya kuwaleta wasaidizi wake katika benchi la ufundi, hatua ambayo inaweza kufagia benchi lote la kina Suleiman Matola na Thierry Hitimana kama alivyotaka wakati akipewa dili hilo la kufundisha Msimbazi kwa mara ya kwanza. Awali uongozi wa Simba ulimuomba umpe muda wa kuangalia waliopo kwa miezi mitatu kabla ya kuongeza watatu wapya. Ni miezi miwili tu sasa tangu amefanya kazi na wasaidizi wake Hitimana na Matola, lakini Pablo anaona bado Simba inaweza kuboresha zaidi benchi hilo na kuifanya Simba iwe timu ya kutisha zaidi. Pablo anataka kufanya kazi na benchi lake jipya na ikishindikana abaki japo na mmoja kati ya Matola au Hitimana. Chanzo cha kuaminika ndani ya Simba kimepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa Pablo anataka benchi lake liimarishwe. Nukuu anasema kocha amesema anapenda kocha ambaye atamsaidia kwa vitendo na sio maneno. Tangu ametua Simba amekuwa akisaidiwa kwa ukaribu zaidi na kocha wa viungo Daniel D Castro ambaye ni mpendekezo lake mwenyewe ndani ya timu hiyo, kilisema chanzo hicho ambacho pia hakikutaka jina lake liandikwe gazetini. Kocha anapenda kuchagua kikosi kwa njia ya michoro. Naamini makocha watakaokuja kuongeza nguvu watamsaidia sana katika hilo, alisema katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Uongozi ukitumie pia kumtafutia wachezaji watakaoboresha timu. Ndio maneno ambayo amezungumza kocha Pablo Franco, ama moja kati ya viongozi wakubwa kutoka pale Msimbazi, wakisema kwamba Pablo anahitaji kuboresha benchi lake la ufundi, lakini pia anahitaji wengine wapya watatu. Kina nani hao wapya watatu? Basi tutajua vyema zaidi mbele, lakini kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine hapa Talent Online TV. Asante na niseme pia tukutane kwa saa mwingine. Bye bye.